Sisi ni ule ule, tumetumia local fundi. Mnachokiona hicho kiti katengeneza fundi, tunatamani ungetoa taarifa mapema tukuletee, hafanani. Ni kijana mdogo na gharama tuliyotumia kutengeneza kiti na meza ni 58,000. Bei ilikuwa ni 60,000 kama ndo baa ya bei, lakini yeye katengeneza kwa 58 na quality iko vizuri. Sambamba na hiyo, na madarasa ni kama unavyoyaona, mafundi waliotengeneza ni wazao wa maeneo haya. Kwa hiyo ile fedha ambayo Mheshimiwa Samia ameitoa imekwenda kwa wananchi wadogo wadogo wa hapa hapa kwenye kata hii ya Mzingani. Hapa kwenye chumba hicho, yani ukiachilia mbali madarasa haya manne, tumejenga na ofisi. Ile ofisi tumeweka na feni mbili, alafu wiring na taa na umeme, kila kitu, vyumba vyote vinne vinawaka. Kwa hiyo haya ni mafanikio, na tulikuwa tunateta na mkurugenzi, na si vibaya nikaleta kwako. Miongoni mwa wakuu wa shule waliofanya vizuri, sisi wa kwanza ni wa hapa. Sasa nilimwambia mkurugenzi, mtu tazame tazame, hata kufanya vipromotion kwa watu wanaofanya vizuri ndio motisha yenyewe. Na nashukuru kama rasi yupo, ujumbe huo asikie. Kwa watu wanaofanya vizuri ni vyema tukawapromote ili kuendelea kuencourage watu wengine wafanye vizuri. Tunajua tulikuwa tuna changamoto nyingi na wapo watu wengine walikuwa wanataka kuendelea kuhakikisha kuwa haiwezekani. Sasa wameshindwa. Sasa hao waliofanikisha, sisi tuliona tuna sababu ya kuendelea kuwa motivate kwa vile ambavyo vinawezekana. Lakini na wale ambao walikuwa wanafanya hujuma za hapa na pale, na wao wenyewe nafikiri msalaba utawakuta baada ya zoezi hili kulikamilisha. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niliona niongezee hilo basi. Baada ya hapo nikukaribishe kama kuna jambo lolote na ukague haya madarasa, na mwisho wa siku kama kuna maelekezo yoyote sisi tutakuwa tuko tayari kuyafanyia kazi.
Kwa ujumla kazi ya madarasa ya mkoa wa Tanga ni madarasa 723. Haikuwa kazi ndogo. Nataka niwapongeze wote. Wanatofautiana kwa viwango, wanatofautiana kwa ubunifu, lakini sisi wenyewe kama Wanatanga ndio tunajua umuhimu wa haya madarasa. Madarasa yana umuhimu wa kipekee. Na hapa tu madarasa manne. Na hapa nimekuja kupokea ile darasa, namshukuru mkuu wa wilaya, namshukuru mkurugenzi sana Spora, namshukuru sana na timu yenu wote. Kazi mliofanya ni nzuri. Hii kwanza nimependa ile dawati, ndio maana nikauliza, ile dawati na hizi mbwembwe finishing hapa na nini, mmetoka Uchina au umetoka wapi? Nikamwambia hapana, hii katengeneza Mswahili tu wa hapa hapa sijui. Sasa hii juzi tulipokuwa pale Ikulu nilikuwa nawaambia kwamba kuna kauli moja ilikuwa inatumika ya zamani ya hovyo sana. Kuna neno kwenye uchumi tunaita absorption capacity, uwezo wa kupokea. Sasa mabilioni yote haya mwapelekee wakurugenzi, absorption capacity yao ni ndogo. Kwa hiyo zitaliwa zote hizi, zote watu washindwa kuzihimili. Si kweli. Kwa mkoa wa Tanga tumepokea bilioni karibu 15 za elimu na tumeonesha kwamba tuna absorption capacity ya kuzipokea na kuzifanyia kazi. Na haki ya Mungu mimi naamini hata zingepigwa 30 tungezifanya. Kwa sababu watu wa Tanga na viongozi na wote mmeonesha uwezo mkubwa sana wa kusimamia miradi hii. Sijui kama mnanielewa. Unajua nilikuwa nimesema siku moja nikasema kuna inawezekana yule ambaye anapeleka mtoto wake kwenye shule ya milioni 25 haelewi tuna kazi tunafanya. Unajua kuna watoto wengine wanakwenda shule za milioni 25 kwa mwaka. Sasa hii tunachopambania hapa tunawezekana tusiweze inawezekana hatuelewani kwamba kuna watoto wanaokuja wanaosoma kwenye shule hizi ambazo anakosa hata sehemu ya kukaa, anakosa darasa, anakosa nini. Sasa hii limefanywa kwa ajili yao. Kwa hiyo kama wewe hulioni hilo, basi na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, sisi tumetembea siku 14 ndani ya halmashauri zote za Tanga tukikagua mashule na nini, tumeona, na nawashukuru wakuu wangu wa wilaya, Madedi na watu wote tuliofanya kazi, wasaidizi. Mzigo wa kupiga madarasa 723 haukuwa ndogo, lakini nawashukuru wote, tumefanikiwa sana sana sana. Lakini kubwa zaidi hapa, hii ni shule ya sekondari, tuna madarasa 495, tuna madarasa ya shule shikizi. Yale yana umuhimu wa kipekee wa kipekee. Kwa dhati ya moyo wangu namwomba Mwenyezi Mungu ambariki sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ile fikra ile ya watoto wa shule shikizi ni Fikra kipekee. Kuna kwenye shule shikizi wazazi wanalia, wazazi wanapokea kwa raha, wazazi wanachangia. Kwa sababu ile zile shule shikizi zinahusu watoto wadogo miaka 8. Kwa hiyo unakuta watu wana ile feeling kwamba hii najenga kwa sababu ya mtoto wangu, ili mtoto wangu wa miaka 8 asitembee kilomita 10, asitembee kilomita 7. You know? Unacheza mpira na mtoto wa miaka 10 akikupiga buti unalia. Hey! Hapana. Akikanyaga unalia. Sasa wewe ndivyo nikanyaga mtoto mdogo. Tangu yule ana miaka 7 anatembea kilomita 8 kila siku kwenda shule. Hakuna kitu kama hicho. Ni uonevu, ni nini? Mama Samia Suluhu Hassan ameliona. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Na sisi wazazi ambao tuna watoto katika maeneo hayo tuna kila sababu ya kumwombea dua. Mwenyezi Mungu amjalie. Sisi washabiki wengine wa jambo hili tumesema kama zipo zingine kachukua. Kwa sababu bado tuna nyumba za walimu, tuna nyumba za watumishi wa afya, tuna maabara, tuna facility za michezo, mambo mengi kweli yani. Sasa watu wasiongele kama vile tumemaliza madarasa 4 hapa Kihere ndio hapa hapa Kihere tu pana mambo chungu nzima kufanya mwalimu. Hapa hapa kwako tu pana mambo mazuri mengi mengi tu ya kufanya. Mimi na uhakika mwalimu mkuu kwamba tukikwambia kuna milioni nyingine 100 kwa ajili ya kufanyia mambo hapa hutokosa matumizi. Unaona bana? Kwa hiyo yani wale watu ambao wanafikiri kwamba hapana, tusameheane. Hii imefanywa kwa ajili ya wale wa Tanzania ambao watoto wao wanakwenda shule alafu wanakaa darasani. Wako chini 150, mwalimu yuko pale. Mwalimu anafundisha kule, kuna mmoja nyuma hata Please. Kwa hiyo mimi ninachosema kwamba wale ambao hawalielewi hili jambo basi tuwasamee tu. Hatuwezi kwenda nao katika jambo hili, lakini hili ni jambo ambalo lina sura ya Utanzania wetu, ya utaifa wetu, ya sisi kama Watanzania. Tuna utaifa fulani ambao ni tofauti na wenzetu wote. Utanzania wetu ni kwamba unapopata wewe unatamani na mwenzako hapo. Kwa kama mimi mtoto wangu anasoma kwenye shule nzuri, basi na mimi natamani mtoto wa mwenzangu naye asome kwenye shule nzuri. Na hili ndio tulilofanya hapa. Kwa hiyo nimefurahi mkuja kupokea madarasa hapa shule ya Kihere. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nakushukuru sana na timu yako yote.